16 teams are set to participate in the 20th edition of the Taifa Super Cup football tournament in Mombasa County. Only teams in the FKF Division 2 League and grassroots leagues have qualified for the tournament. Organizers say the main objective is to nurture young football talent and bring together youth across Mombasa County through competitive sports.
16 kila maeneo zitashiriki kama tulivyosema huko nyuma huko kwa tunaenda mashinani, na mshindi namba 1 atapata 600,000, namba 2 atapata 250,000 na watatu atapata 100,000, na bila kuwasahau wale individual, wale best player atapata 10,000, best coach 10,000, top scorer 10,000 na upcoming 10,000.
Kutoka Nairobi na clubs nyingine ambazo ziko Mombasa, at least waje waangalie hizi talent, huenda wakapendelea few of the talents.
Opportunity kama hii, vile tunavyolink na federation, tutahakikisha kuwa pia tumewapatia opportunity ya kwenda kusoma macourses kwa kupitia ofisi ya Mombasa ya FKF. Na kwa vijana hapo unakuta kuwa tutarejea huku sub counties ni kama vile tournament ya shule itakuwa na tuenda paka kule chini kusaidia kwa wao kuonekana kwa kupatia hizi timu za Division 1 NSL za Mombasa kuweza kuwaangalia.
Uongozi wa kufika pale juu ndo hakuna. So kwa national team kumechaguliwa vijana, imekuja last minute wakachukuliwa kwa timu moja, kwa sababu ile time ya kuzunguka kutafuta hawapati.